Baadhi ya wakazi wanaoishi katika mpango wa makazi ya Maweni huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wanaishi kwa hofu baada ya mmoja wao kushambuliwa kinyama na kuchomwa moto huku kukiwa na mzozo wa muda mrefu kuhusu ardhi ya mababu. Wakazi hao wanadai kuwa ardhi yao imekuwa ikilengwa na wanyakuzi wasioaminifu ambao wanadai kuwa wanakula njama na maafisa wa polisi na kundi la walinzi ili kuwahamasisha kwa kuwashambulia na kuchoma nyumba zao. Akihutubia wanahabari wa Muslim for Human Rights, afisa mwitikio wa haraka Francis Auma alikisuta kituo cha polisi cha Mtwapa kwa kushindwa kutoa haki kwa wakazi wa Maweni na badala yake kuegemea upande wa magenge ya ardhi.
Maswala ya Hasani kuuawa kule sehemu za Maweni Mtwapa ni jambo ambalo polisi wanalijua. Sisi tumekuja hapa, familia imekuja hapa kutoa kughadhabika kwa sababu hakuna inquest ilifanyika. Inasemekana Hasani alipigwa na mob justice, lakini uchunguzi wetu tumeangalia kuwa polisi wana encourage. Hii yote ni kupigania maploti, mashamba kule. Polisi wameganyiwa mashamba, mapolisi wenyewe ma DCI wa Mtwapa wameganyiwa maploti, na hawa wanadhulumu watu wakitumika na wale makateli sungusungu. Sasa kama wewe you are against police na wale watu wengine mabwenyenye kupata ploti vile Hasani na maploti zile nzao, utauawa, na hata ukiuawa inakuwa ni mob justice. Kwa hivyo Hasani aliuawa na mob justice, na polisi wali encourage, walikuwa pale wakiangalia Hasani akiuawa na hawakufanya lolote, na mpaka wa leo waliomuua Hasani wanajulikana, nobody has been arrested. Ndio ujue polisi wanahusika pakubwa na masuala haya.
Wakazi wa Maweni walieleza kusikitishwa kwao na kile wanachoeleza kuwa ni kuendelea vitisho na vitisho kutoka kwa watu wanaodaiwa kutaka kunyakua ardhi hiyo kwa njia zisizo halali. Sasa wanatoa wito kwa mamlaka husika kuingilia kati swala hilo. Na Uzua Mangale Ngome anasema mumewe Hassan Ngoe aliuawa na genge la wanamgambo waliokuwa wakiendesha shughuli zao chini ya operesheni za vikundi vya ardhi na hawajawahi kupata haki kwa marehemu mumewe ambaye alichomwa moto kwa kulinda sehemu yao ya ardhi.
Nilipigiwa simu hapo na majirani wakaniambia njoo Maweni, nenda Maweni haraka, kuko na bwanako amekufa na anachomwa. Sasa nikamuuliza kwa nini bwanangu amefanyaje mara moja hii saa 12 hii ametoka sasa hivi? Saa hii mara moja hii Hasani amekufa, kwani amefanyaje? Hata kama pengine ameiba, amesulumu mtu, basi situjue, kwani si sheria iko? Hata kama mtu ni kushikwa na kuwekwa ndani, sasa ataenda kujieleza. Kwa nini Hasani anauawa kiunyama na sisi hatujui chochote? Kwaendelea nini? Ndio nikaanza kutolewa matusi pale na wale vijana.
Aidha, amesema alinyimwa kurekodi taarifa za polisi katika kituo cha polisi cha Mtwapa mumewe alipouawa mwaka jana.
Akasema basi ingia hapa kwa gari na bwanako ukaandike statement. Huyu wengine wakakataa, wakanambia hakuna kuingia huyu mama. Nikawauliza kwa nini nisiingie? Na huyu mpolisi mmoja huyu wa kike anasema hapana, hakuna kuingia hapa ndani, unaingia kwa sababu gani? Anaongea kwa ukali huyu wa kiume. Nikaona sina budi nishuke. Nilivyoshuka nikaingia bodaboda, hao wako mbele na sisi tuko nyuma mabodaboda. Tukaenda mpaka police station. Kufika pale wakaanza kuleta shida wale mapolisi, wakakataa sisi tusiingie, familia ya Hasani isiingie pale ndani ili kuandika statement.
Aidha, amesema alishangaa kukuta mwili wa mumewe ukiwa umevalia koti la msitu wa polisi na katika eneo la tukio alikuwa uchi na mwili ukiwa na jina tofauti.
Na venye namuona mimi alikuwa hana nguo, kufika pale alimebadilishwa nguo, amevishwa kikoti cha mapolisi. Sasa tukashindwa, huyu mwenye amechukua hii nguo ya polisi ni nani? Na haya majina mbona yamebadilishwa? Tunaambiwa yeye si Hasani hapa, ameandikwa Hamisi Ngoka, kati yeye ni Hasani Ngoka. Sasa tukashindwa ni nani mwenye ameandika hii statement, na mapolisi wanatunyanyasa. Kuonekana sisi ni vile tuko masikini, hatuna ile haki. Tukaona si budi tu tutang'ang'ana nao. Tukachukua mwili wetu tukarudi zetu nyumbani, tukastiri mwili wa Hasani Mariakani Kafuduni.
Rajab Hassan, Ngome Kazungu na Thomas Safari wamesema wanawindwa na genge la wanamgambo wanaoendesha shughuli zao chini ya maelekezo ya vikosi vya ardhi.
Na tumejaribu kupigania haki zetu lakini hatupati mwelekeo wowote. Tumeenda police station, hatuwezi jifikisha pale maana tukifika tuwekwa ndani.
So hiyo imetufanyia sisi pia kuwa mafichoni ndani ya miezi 3. Hali yetu ni ngumu, hatuwezi tafuta chakula na tuna familia zetu. Kwa hivyo twalilia haki.
Tumejaribu kutafuta haki za kisheria, lakini sasa sheria tumeona kwamba ni pesa ndio mtu upate haki. So tumekuja hapa hivi kwa sababu tunatafutwa kwa udi na uvumba kwamba sasa tukipatikana tujui kama tutauawa ama tutekwa mahali gani. So tumejificha kwa muda wa miezi 3 bila kutafutia familia zetu. Watoto wanalala na njaa, hawana chakula.
Nikiripotia runinga Fix, jina langu ni Jane Dama.
FixTV, we can fix it.